Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Leo tunaadhimisha sikukuu ya Ekaristi Takatifu. Kwanza kabisa nawatakia nyinyi nyote heri ya sikukuu ya Ekaristi Takatifu. Wakati tuna tafakari Injili ya Yohane sura ya pili, Yesu alifanya ishara ya kwanza kwenye harusi ya Kana. Lakini wakati Yesu alifanya ishara ya kwanza katika harusi ya Kana, hakuumia katika mwili wake. Wapendwa, sasa hivi wakati tunaenda kwa ajili ya Ekaristi Takatifu na wakati sisi tunasimama mbele ya altare ya Mungu, tunamwomba Mungu mambo mengi. Kama sisi tunataka mahali, sisi tunataka hela, sisi tunataka vitu vingi vya dunia. Mambo hayo yote watu wa Israeli walipokea. Mambo hayo yote watu wa Agano la Kale walipokea. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 23 aya ya 25 tunasoma neno la Mungu linatufundisha kwamba nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibariki chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yao. Mambo hayo yote ni mambo ya ajabu Mungu wetu aliyofanya kati ya watu wake. Kwa hayo yote Mungu hakuumia katika mwili wake. Lakini wapendwa, kuna zawadi moja Mungu wetu alitupa kupitia maumivu yake. Kupitia maumivu yake kwenye mwili wake. Muujiza huu watu wa Israeli katika Agano la Kale hawakuona na hawakuonja. Yesu aliwaambia mitume wake, huu ndio mwili wangu, hii ndiyo damu yangu, na alitupa uhai wake kwa ajili yetu, kwa ajili yetu sisi watu wa Agano Jipya. Watu wa Israeli hawakuona muujiza mkubwa kama hivi. Waliona miujiza mengi sana, lakini hawakuona muujiza mkubwa kama hivi. Lakini wapendwa, wakati wewe unasimama mbele ya altare ya Mungu, hata wewe unamwomba Mungu kama watu wa Israeli walimwomba. Sisi tuna njaa, sisi tuna kiu, sisi tunataka mali, sisi tunataka pesa, vitu vya dunia. Wapendwa katika Kristo, kumbukeni Yesu alizaliwa katika hori la kulia ng'ombe kwa Ekaristi Takatifu. Yesu alikimbilia Misri kwa Ekaristi Takatifu. Yesu aliitwa kama rafiki wa watu wenye dhambi kwa Ekaristi Takatifu. Katika bustani ya Getsemani alilia, alimwomba Mungu na dhiki. Hali yake ikawa damu, ikawa kama matone ya damu yakidondoka kwa Ekaristi Takatifu. Usiku ule ya Getsemani alimwomba Mungu na alikuwa aliumia sana kwa Ekaristi Takatifu. Siku ifuatayo alisimama mahakama nne kwa Ekaristi Takatifu. Wapendwa, alipigwa na askari kwa Ekaristi Takatifu. Alivikwa taji la miiba kwa Ekaristi Takatifu. Yesu alidhihakiwa na wakuu kwa Ekaristi Takatifu. Yesu alibeba msalaba kwa Ekaristi Takatifu. Wanahistoria wanaitwa Josephus na Octavian wanatufundisha kwamba kifo cha msalaba sio rahisi. Kuna vipande viwili. Kipande cha wima askari wanasimamisha mahali ambapo wanasulubiwa mtu, na kipande cha ulalo huyu mtu anayesulubiwa anabeba. Wa askari wanaweka shingoni na wanafunga na kamba mikono miwili. Na huyu mtu wakati anatembea na kipande cha ulalo ataanguka. Akianguka, anaanguka na anagonga uso wake. Kanisa Katoliki linatuambia kwamba Yesu alianguka mara tatu. Wapendwa, labda sio mara tatu, labda mara 30 au mara 300 alianguka. Na kila mara alianguka aligonga uso wake kuwa Ekaristi Takatifu. Yesu alipokea maumivu yote kwenye mwili wake kuwa Ekaristi Takatifu. Alikufa msalabani kuwa Ekaristi Takatifu. Wapendwa, lakini sisi wakati tunaenda kwa altare, wakati tunaenda mbele ya altare ya Mungu, sisi tunataka vitu vya dunia tu. Sisi hatujui umuhimu wa Ekaristi Takatifu. Sisi hatujui umuhimu wa Ekaristi Takatifu. Wapendwa, leo ni sikukuu ya Ekaristi Takatifu. Leo ni Alhamisi Kuu. Yesu alianzisha Ekaristi Takatifu. Na Kanisa Katoliki linatuambia kwamba mjue umuhimu wa Ekaristi Takatifu. Mjue umuhimu wa Ekaristi Takatifu. Na wakati unaenda kwa ajili ya misa takatifu, naomba msisimame kama mnasimama kama kwa sherehe. Msisimame kama mnasimama kwenye mahali, lakini msimame kwa imani kubwa, kwa sababu zawadi hii Yesu alitupa kupitia maumivu kwenye mwili wake. Yesu alitupa uhai wake, alituambia huu ndio mwili wangu, hii ndiyo damu yangu. Kila mtu anayekula mwili wake na anayekunywa damu yake wanapokea uzima. Kanisa Katoliki linatualika kuupokea uzima. Nawatakia nyinyi nyote heri ya sikukuu ya Ekaristi Takatifu. Mungu awabariki sana. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.